Katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU-K Francis Atwoli ameibua kicheko wakati wa sherehe za Leba Day katika bustani ya Uhuru Gardens, Nairobi, alipoelezea sababu ya mvua kutonyesha kuvuruga sherehe hizo. Bwana Atwoli alisema alipata hakikisho kutoka kwa mbunge wa Emuhaya Omboko Milemba kwamba mababu zake wamezuia mvua kunyesha ili sherehe ziendelee bila kuvurugika. Bwana Atwoli alisema angetaka kuhakikishia wote walioko hapa kwamba mvua haitanyesha kwa sababu walimtuma mmoja wao Bwana Omboko Milemba aongee na mababu zake kule anakotoa wazuie mvua isinyeshe. Wanao uwezo wa kusimamisha mvua isinyeshe huku walihudhuria sherehe hizo ikiwemo Rais William Ruto wakicheka. Bwana Milemba ambaye ni mwenyekiti wa chama cha kutetea maslahi ya walimu wa shule za upili na vyuo vya kadri KUPPET, anatoka jamii ya Abanyore wanaoishi kaunti ya Vihiga. Inaaminika kuwa kuna baadhi ya watu hasa wazee wa jamii hiyo wenye uwezo wa kutumia mazingaumbwe kuzuia mvua kunyesha endapo kuna sherehe maalum. Wakati huo mvua inanyesha kwa wingi katika kaunti ya Nairobi na maeneo mengine nchini. Mafuriko na maporomoko ya ardhi yaliyotokana na mvua hiyo yamesababisha maafa na uharibifu mkubwa wa mali. Katika kaunti ya Nairobi, mvua iliendelea kunyesha usiku wa kuamkia Jumatano licha ya mkurugenzi mkuu wa idara ya utabiri wa hali ya hewa Daktari David Gikungu kutangaza kuwa itaanza kupungua katika wiki hizi. Nikiripotia stesheni ya Simon Mark TV kutoka hapa kwenye mtambo wa YouTube, nikikuomba kwa unyenyekevu ubonyeze kidude cha subscribe na pia utufuate kwenye Facebook na TikTok Simon Mark TV. Ni mimi wenu Simon Mark.